Mwazimishe tu Bwana, mwazimishe tu, mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako kwa ajili ya yeye fadhili na rehema zake kuu juu ya maisha yetu, kwa namna ambavyo amekuwa mwema kututetea, kutupigania. Ametutoa Januari akatuleta Februari, sasa ametuleta Machi. Machi ni mwezi wa ufufuo uliobeba nguvu ya kufufua. Kwa hiyo hakuna ambacho kimekufa ambacho kitabaki huko kama utaomba, lakini usipoomba ina maana hali ya kufa itabaki hivyo. Sasa sisi hatutaki kubaki katika hali ya kufa, tunamwambia Mungu vya kwetu vyote vilivyokufa vikafufuke. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wetu mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliyekuwepo, upo, unayeishi, unayemiliki, unayetawala. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni mfalme, wewe peke yako ni Mungu mkuu, wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako ni Baba, wewe peke yako ni wokovu. Baba, tunakuazimisha, tunakutukuza. Uinuliwe, utukuzwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Uinuliwe, utukuzwe wewe usiyelala wala kusinzia kwa ajili yetu, unayejishughulisha sana na mambo yetu. E Bwana, tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutulinda usiku kucha. Asante Mungu mtakatifu na kutujalia kuiona hii siku. Baba, tunakuazimisha Mungu, tunakutukuza. Sante Mungu wa milele, sante Mungu mtakatifu, sante Baba wa milele, sante mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalibariki jina lako takatifu, maana ndilo jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Mungu mtakatifu, maana peke yako unastahili sifa. Asante Mungu wa milele, maana peke yako umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako. Limetukuka mno jina lako, jina kuu, jina takatifu, jina lililobeba nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Mungu tunakutukuza. Asante kwa rehema zako. Asante kwa fadhili zako Kristo. Asante kwa uaminifu wako Mungu wetu. Asante Baba wa milele, asante Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hii neema ambayo umetupa tena. Tulipolala sisi tunalala kama wafu, lakini kwa neema yako Kristo umeiruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu. Umetuuisha na umetupa tena kibali cha kuamka kuingia kwenye maombi haya. Baba wa milele, Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetenda ili jina lako litukuzwe. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uzuri wako, asante kwa neema, asante Mungu, asante Baba wa milele, asante kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Takatifu Baba mwema, Mungu wa mbinguni, umesema wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu, na unajishughulisha sana na mambo yetu, na ukasema Bwana, usipoulinda mji walindao wakesha bure. Baba, ile kwamba tumeamka tunajua kwamba umetupa, umekuwepo ukitulinda na ukatupa nafasi ya kuwepo sisi. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante Mungu mtakatifu. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, tunajidhabihu kwako Baba wa mbinguni, wewe uliye mlinzi wetu, wewe uliye mtetezi wetu, wewe uliye wokovu wetu na msaada wa karibu. Baba usiyenyamaza, usiyeshindwa, Mungu wa sifa zetu, e Bwana, Mungu wa sifa zangu usiyenyamaza, ni wewe peke yako naye kuamini, ni wewe peke yako naye kutukuza, ni wewe tu Bwana nalihimidi jina lako, nikijua ya kwamba ni wewe Baba umetenda hata sasa, nikijua ya kwamba wewe peke yako ndiwe peke yako naye ni fadhili, nikijua hakika wewe peke yako ndiye wokovu. Hakuna Mungu kama wewe mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe Imanueli, hakuna Mungu kama wewe mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa uaminifu wako Kristo, asante kwa huruma zako mtakatifu. Baba, nakubariki na kukutukuza. Asante kwa huruma zako kimbilio letu, asante kwa fadhili zako Jehova Rafa. Baba mwaminifu mwema, Mungu mtakatifu, tuko mbele zako tena e Baba, kwa damu ya Yesu. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tumepungukiwa na utukufu wako, lakini Mungu wewe umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ndiposa Baba tunakuja kwako kwa damu ya Yesu, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. E Baba, tuhurumie, tusamee, tutakase, tuoshe kwa hisopo ya damu yako, tuoshe kwa hisopo ya damu yako, tuoshe kwa hisopo ya damu yako.
Baba, utuoshe kwa damu yako ya thamani, utuoshe e mfalme wa amani, tuoshe nasi tutakuwa safi kabisa. Ondoa kila uovu na uchafu ulioko ndani yetu. Imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Mungu, nakusihi kwa damu ya Yesu, takasa roho yangu, takasa nafsi yangu, takasa mwili wangu, takasa e Bwana kila unachokiona ambacho hakikupendezi ndani yangu. Nitenge kabisa na kila uovu na uharibifu wa namna yoyote, maana umesema wewe sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha sisi na uso wako. Baba, chochote ambacho kimekuwa sababu ya mimi kufarakana na wewe na kuja kwako Baba na damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ndipo na siyo damu yako ya thamani ya agano ikapite, e Baba wa mbinguni, ikapite Jehova, ikapite, ikapite hiyo damu na kutuondolea kabisa kila aina ya uchafu, ikatuondolee chochote kinachotutenga na uso wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninatubu kwa ajili ya malango yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, mume wangu na watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu hawa e Bwana ambao Mungu wanaonisikiliza mahali popote. Baba mwaminifu, mfalme wa milele, sante kwa ajili ya kundi hili e Bwana ambalo Mungu umetuunganisha wote kwa pamoja. Baba, nakusihi kwa damu ya Yesu utusamee na uturehemu, utuhurumie, ututakase. Umesema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, umetukuka Jehova, umetukuka mtakatifu, umetukuka Emanueli, umetukuka mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya rehema na fadhili zako kwetu. Asante kwa kutusamea, asante kwa kuturehemu, asante kwa kutusafisha. Ndipo Baba mtakatifu, wewe uliye mtakatifu unayekaa mahali patakatifu, umesema unakaa kwenye moyo uliopondeka na kutubu ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Mungu, nakusihi kwa damu yako uwe nasi, Roho wa Bwana utuwezeshe, uwe nasi Roho Mtakatifu, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Ndipo Baba wa rehema na kuhitaji na nguvu zako, maana hakuna kitu kinachowezekanika pasipo wewe. Nikifanya nje ya wewe e Bwana ni kazi bure. Wewe ndiye udhihirisho wetu, wewe ndiye udhihirisho wa kazi zote tuzifanyazo. Mungu, nakuhitaji na nguvu zako. Wewe umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia itupasayo kuiendea na jicho lako likitutazama. Baba, tutazame tena siku ya leo, tuongoze katika nuru yako, na nuru yako ni kweli yako, na kweli yako ni neno lako e Baba, katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote, katika jina la Yesu. Baba, imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ukasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo Mungu wa mbinguni, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, nasimama na damu ya Yesu kwenye malango, nasimama kwenye lango la siku, nasimama na lango la wiki. E Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli, naiachilia damu ya Yesu kwenye wiki hii tunayoianza. E Bwana, damu ya Yesu Kristo ikapite. Nasema na lango la siku, nasema na masaa na dakika na sekunde. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna chochote ambacho kimefanyika kinyume na shauri lako ambacho kuzimu imekitimiliza ili kwamba kitokee kwetu ndani ya wiki hii, Baba, nakusihi kwa damu ya mwana kondoo, chochote ambacho si cha kwako kikaharibiwe, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, na si shauri lako likasimame ndani ya wiki hii, shauri lako ndio likapate kusimama ndani ya siku ya leo. Shauri lako ndio likasimame katika masaa yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, ninakusihi katika jina la Yesu ukatuondolee chochote ambacho sio cha kwako, ambacho kimeamuliwa na kuzimu. Maana umesema mnaijua amri iliyoamriwa. Hatujui kuzimu imeamua nini, na hatujui kuzimu imeelekezea kitu gani ndani ya wiki, ndani ya siku, ndani ya masaa. Baba, napita na damu ya Yesu Kristo ikaondoe, ikafute na kubatilisha.
Ninatengua kila kilichoachiliwa na kuzimu kwenye masaa, kwenye dakika, kwenye sekunde. Baba, umesema unatutoa katika saa ya kuharibiwa, ukatutoe kwenye hizo saa ambazo wamekusudia kupitisha uharibifu na uovu juu yetu. Baba, nasema na lango la asubuhi, nasema na lango la mchana, nasema na lango la alasiri, nasema na lango la jioni, nasema na lango la usiku, nasema na hayo malango, nikiachilia damu ya Yesu ikapite ikanene mema, ikapite ikanene mema, kinyume cha kila tamko, kinyume cha kila nuio, kinyume cha kila uovu, kinyume cha kila uganga, kinyume cha kila mtego, kinyume cha kila shimo, kinyume cha kila wavu vilivyoachiliwa ili kutunasa. Maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, shauri lako likasimame juu yetu, likasimame kwa ajili ya kazi zetu, likasimame kwa ajili ya biashara zetu, likasimame kwa ajili ya ndoa, likasimame kwenye afya zetu, likasimame kwenye masomo. Baba, shauri lako likasimame kwa ajili ya utumishi tulio nao wiki hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, Mungu wetu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu chochote kilichopandwa, maana imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu, kila aina ya magugu walioyapanda wakati sisi tumelala, magugu walioyapanda kwa watoto, walioyapanda kwenye biashara, yaliyopandwa kwenye ndoa, yaliyopandwa kwenye kazi zetu, yaliyopandwa kwenye majina yetu, yaliyopandwa kwenye afya zetu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya pando ambalo Baba wa mbinguni kulipanda linang'olewa kwa damu ya Yesu, linang'olewa kwa damu ya Yesu. Ninang'oa kila pando la uovu, ninang'oa kila pando la kichawi, ninang'oa kila pando la kishirikina, ninang'oa hayo mapando yote, ninaangusha hizo falme na mamlaka za giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Baba, wenye mamlaka wanatiishwa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu, maana imeandikwa, ulipokwisha kuteka mateka ulitoa vitu vyote ukaviweka chini ya miguu yako. Baba, kwa ajili ya kanisa, na kanisa ndio sisi, e Bwana, ambalo ulitiisha vyote kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, ninapita naondoa kila uharibifu, ninapita naondoa kila nuio, napita natengua mitego na mashimo yote yanafukiwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, neno lako linasema apandacho mtu ndicho avunacho. Baba, tunageuza huo ubaya, yeyote aliyetukusudia mabaya ndani ya wiki hii tunayageuza yarudi kwake, maana umesema mlipeni kwa kipimo kile kile alichowapimia, changanyishieni maradufu. Nasi tunageuza yale waliotukusudia mabaya. Baba, imeandikwa mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Ndivyo nasema na lango la wiki hii, nasema na Jumatatu isikie, mabaya hayatatupata sisi. Jumanne, e Bwana, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Jumatano, sikia neno la Bwana ya kwamba mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Alhamisi, sikia neno la Bwana ya kwamba mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Ijumaa, sikia neno la Bwana, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Jumamosi, sikia neno la Bwana, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu. Jumapili, sikia neno la Bwana, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Kila ubaya ulioelekezwa tunauharibu kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila ubaya, tunaharibu kila ubaya katika jina la Yesu. Ubaya wowote uliopangwa, uliokusudiwa kwetu, ninauharibu kwa jina la Yesu. Ninauharibu huo ubaya, hautatukaribia, hautatupata katika jina la Yesu. Ninaharibu kila falme na mamlaka zote za giza. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, ututetee, uwe nasi e Bwana, utusaidie, uwe nasi Roho Mtakatifu, uwe nasi kiongozi wetu, uwe nasi jemedari, uwe nasi mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Kristo mfalme mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, nuru yetu na mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya hii neema ya mwezi wa tatu ambao Bwana umetupa. Tunasema na malango ya mwezi, tunasema na malango ya wiki, tunasema na lango la siku, ya kwamba hakuna baya itakalotupata.
Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako kwenye kitabu cha Yohana 11 kuanzia 39, Mungu nakusihi katika jina la Yesu, ulisema liondoeni jiwe, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila mawe tuliyowekewa ili kutuzuia, kutuchelewesha na kutukwamisha, hayo mawe ya kipepo yaliyowekwa kwenye njia zetu, yaliyowekwa kwenye hatima zetu, yaliyowekwa kwenye familia zetu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya jiwe ambalo limewekwa kwetu kwa damu ya mwana kondoo, Yesu akawaambia, Yesu akasema liondoeni jiwe. Baba, katika jina la Yesu, kuna jiwe lililowekwa kwenye maisha yetu, kuna jiwe limewekwa kwenye uchumi, kuna jiwe limewekwa kwenye afya, kuna jiwe limewekwa kwenye elimu, kuna jiwe limewekwa kwenye huduma, kuna jiwe limewekwa kwenye vipawa na karama zetu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya jiwe tulilowekewa inakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kama ambavyo e Bwana wale wanawake walijiuliza, nani atatuondolea jiwe? Nani atatuviringishia jiwe? Baba, yamkini hata hayo mawe yaliyoko kwenye maisha ya kwetu sisi hatujui hata yamekaa sehemu gani, lakini yule malaika aliyeshuka akavingirisha jiwe, Yesu aliyezikwa akatoka kaburini, ninakusihi Baba, katika jina la Yesu, malaika wako wapite kila mahali tulikowekewa mawe wakaviringishe hayo mawe. Yanavingirishwa siku ya leo, hayo mawe yanavingirishwa na kutolewa, mawe yanavingirishwa, yanatolewa kwenye utumishi wetu, yanatolewa kwenye vipawa vyetu, yanatolewa kwenye majina yetu. Hayo mawe yanavingirishwa na kutolewa leo hii, yanatolewa kwa watoto wetu. Hayo mawe yanatolewa kwenye ndoa zetu. Yamewekwa mawe kwenye ndoa, hakuna amani, hakuna kusikilizana, magomvi na kelele. Yamewekwa mawe kwenye afya, ni madawa na mahela zetu zinapotea kila itwapo leo kwa sababu ya kunywa madawa. Baba, hayo mawe tuliyowekewa, mawe yaliyowekwa kwa watoto hawasikilizi wazazi wao. Baba, kila aina ya jiwe unaloliona katikati yetu, hayo mawe yanaondolewa, hayo mawe yanavingirishwa na kutolewa, hayo mawe yanavingirishwa na kutolewa, hayo mawe yanaviringishwa na kutolewa. Malaika wa Bwana wanapita kwenye ulimwengu wa roho, wanaviringisha kila jiwe lililowekwa kwenye njia zetu. Kila jiwe lililowekwa linaondolewa, kila jiwe lililowekwa linaondolewa. Jiwe la magonjwa linaviringishwa, jiwe la madeni linaviringishwa, jiwe la magonjwa linaviringishwa, jiwe la umaskini linaviringishwa, jiwe la magomvi linaviringishwa, jiwe la kukataliwa linaviringishwa, jiwe lililowekwa kwenye vipawa linaondolewa kwa damu ya Yesu. Kuanzia saa hii Bwana, vipawa vyetu vinaachiliwa, vinakuwa hai tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nakusihi Bwana wa mabwana, kila aina ya jiwe lililowekwa kutuzuia tusitoke linaondolewa kwa jina la Yesu. Baba, Martha akasema, dada yake yule aliyekufa akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ya nne. Haijalishi tunapita kwenye hizo changamoto kwa muda gani, haijalishi ni harufu gani tunayonuka na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila aina ya harufu mbaya ambayo imeachiliwa kwenye maisha ya kwetu. Hiyo harufu tunayonuka, hiyo harufu mbaya iliyoachiliwa, hiyo harufu mbaya kwenye miili yetu, hiyo harufu mbaya kwenye maisha yetu, ninaondoa hiyo harufu mbaya. Harufu mbaya inaondolewa. Tunavua hiyo vazi la maiti, tunavua hayo mavazi la mauti. Hilo vazi la maiti, amesema amekuwa maiti siku nne. Haijalishi vimekufa kwa muda gani, haijalishi vimekufa kwa siku ngapi, haijalishi e Bwana tunapita kwenye hizo changamoto kwa muda gani. Baba, ninachojua wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninakusihi Kristo mfalme mwema, pita Baba na nguvu zako, pita Baba na uweza wako, pita Baba na neema yako, pita Baba na hekima yako, pita Baba utusaidie. Mawe yavingirishwe na kutolewa. Tunavua hilo vazi la mauti, tunavua hizo sanda zao, rebo osikiti ya mando rapashatayama. Kila harufu mbaya tunayonuka, kuna namna sisi hatujijui na hatujisikii, lakini wanaotusikia wanasikia tunanuka, wanaotutazama wanaona tunanuka. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya harufu mbaya kwenye ulimwengu wa roho, Mungu, katika jina la Yesu, umesema vitu vyote vinasafishwa kwa damu. Damu yako Yesu Kristo ikatusafishe, ikatuondolee kila aina ya harufu mbaya, ikatuondolee kila aina ya harufu mbaya, hizo harufu za kichawi, hizo harufu za kipepo, hizo harufu za kuzimu, kwa damu ya Yesu Kristo, harufu mbaya zituachie, harufu mbaya zinatuachia. Achia watoto wetu, achia waume zetu, achia ndugu zetu, Achia maisha yetu, achia kazi zetu, achia biashara zetu, kila aina ya harufu mbaya inatuachia kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, tunaondoa hiyo roho ya mauti. Roho ya mauti inatuachia, roho ya mauti inaondolewa, roho ya mauti inatoka katika jina la Yesu. Mauti kuu wapi kushinda kwako? Kristo Yesu alishinda kifo na mauti ili sisi tupate kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti iliyoachiliwa kwenye malango, iliyoachiliwa kwenye ndoa, iliyoachiliwa kwenye afya, iliyoachiliwa kwenye uchumi, iliyoachiliwa kwenye biashara, hiyo mauti iliyoachiliwa kwenye elimu, iliyoachiliwa kwenye familia za kwetu, hiyo mauti inaondolewa. Ninasema na malango ya wiki hii, ninasema na mwezi huu, kila mauti iliyopangwa, iliyoachiliwa inaondolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti iliyopangwa juu ya siku ya leo ninaiharibu na kuibatilisha. Ninatengua hiyo mauti, ninaondoa hiyo mauti katika jina la Yesu. Hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa kwa damu ya Yesu. Anasema amekuwa maiti siku 4 katika jina la Yesu. Haijalishi ni siku ngapi, e Bwana, haijalishi ni miaka mingapi, Yesu wewe hakuna lisilowezekana. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Baba, tunaomba utukufu wako e Bwana, tunaomba utukufu wako e Bwana, utukufu wako ukaonekane juu yetu, utukufu wako ukaonekane wiki hii, utukufu wako ukaonekane siku ya leo, utukufu wako ukaonekane ndani ya mwezi huu, ukaonekane juu yetu, ukaonekane juu ya ndoa zetu, ukaonekane juu ya kazi zetu, ukaonekane juu ya biashara zetu, ukaonekane juu ya vipawa vyetu, ukaonekane juu ya utumishi wetu. Baba, katika jina la Yesu, ninaliita jina lako Yesu, maana imeandikwa kila aliitiaye jina lako ataokolewa. Baba, sitanyamaza kuliita jina lako, maana umesema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, hatuna mwingine wa kumkimbilia, tumekukimbilia wewe e Bwana, ukatutetee na kutusaidia, ukatutoe kwenye mikono ya mwindaji, ukatutoe kwenye huo uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nasi tunajua unatusikia siku ya leo, upo unatusikia Baba, unatusikia, hujawahi kunyamaza kama ulivyotusikia siku ya jana na juzi. Baba, hata usiku wa leo ukatusikia. Ndivyo Mungu, tunajua unatusikia, lakini hatunyamazi kwa sababu umesema tukuite na wewe utaitika. Tunakuita e Bwana kwa ajili ya malango ya wiki hii, tunakuita kwa habari ya malango ya siku, tunakuita kwa ajili ya masaa yetu, tunakuita e Bwana Mungu mwenye nguvu. Baba, katika jina la Yesu, wewe usiyenyamaza, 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 usiyenyamaza. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Nasi tunaita vitu vya kwetu vilivyokufa, tunaita kila kilichokufa, tunaita kila kilichokufa Baba, kila kilichokufa katikati yetu, ndivyo tunavyoviita kwa jina la Yesu. Vinakwenda kufufuka wiki hii, vinaenda kufufuka mwezi huu, vinakwenda kufufuka siku ya leo katika jina la Yesu. Ninafufua kila kilichokufa, ninaita hiyo ndoa iliyokufa, ninaita afya iliyokufa, ninaita watoto waliokufa, ninaita elimu zilizokufa, ninaita amani iliyokufa, ninaita vibali vilivyokufa, ninaita wateja waliopotea katika jina la Yesu. Makataya mandoribosaya rapopo sikatia rapo shatayama riko korobosika andorobokoria resa katia mando rapo shandarabakoria katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Jehova mfalme wa falme, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niko ambaye niko, uliyekuwepo upo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha makanta yabo rapoposa katiyama, naita vya kwetu vilivyopotea riko korabasakati rapoposha ndaribakoria. Yesu, amani zilizopotea kwenye ndoa tunaita amani e Bwana wiki hii, tunaita furaha wiki hii, tunaita upendo wiki hii, tunaita uchumi wiki hii. Fedha zetu zilizopotea tunaziita zinarudi, tunaita kibali wiki hii, tunaita heshima wiki hii, tunaviita vya kwetu, vinaitwa vya kwetu, vinarudi kwa jina la Yesu, vinarudi vilivyokufa.
Katika jina la Yesu Kristo. Akaita Lazaro, njoo huku nje, nami naita vilivyopotea vinakuja, vilivyopotea vinakuja, watu wetu waliopotea wanakuja, biashara zetu zilizoharibika zinarudishwa tena, zinafufuka tena katika jina la Yesu. Anasema akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefungwa leso. Rabo shata ya makoria rapokosakatiama. Baba, vya kwetu vilivyofufuka, yamkini kuna vitu vipo lakini bado vimefungwa, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila kilicho cha kwangu kilichofungwa kinafunguliwa kwa jina la Yesu, kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Kilichokufa kinafufuka, ndoa zinafufuka, biashara zinafufuka, kazi zinafufuka, vipawa vinafufuka, huduma zinafufuka, amani inafufuka, kibali kinafufuka, wateja wanafufuka, vya kwetu vilivyokufa vinafufuka katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua kila aina ya vifungo ambavyo tumefungwa kwavyo, kila aina ya vifungo ambavyo tumefungwa kwavyo katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo tulichofungwa, wametufunga kwenye vifungo vya madeni, wametufunga kwenye vifungo vya magonjwa, wametufunga kwenye vifungo vya umaskini, wametufunga kwenye vifungo vya mateso, kila aina ya kifungo. Lazaro alifungwa, ametolewa kaburini, lakini alikuwa bado amefungwa katika jina la Yesu. Baba, yamkini kuna vitu vya kwetu vimefufuka lakini vimefungwa. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunavifufua vilivyofungua, vilivyofungwa, nafungua hivyo vilivyofungwa, nafungua vilivyofungwa. Huduma zetu zilizofungwa zinafufuka, zinafunguliwa kwa jina la Yesu. Tunarudisha kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatununulie kila iliyo haki yetu, e Bwana, ikatununulie vitu vyetu vilivyopotea, ikatununulie vitu vyetu vilivyopotea, ikaturejeshee baraka zetu zilizoibiwa, ikaturejeshee kibali chetu kilichokufa, ikaturejeshee vipawa vyetu e Bwana vilivyoharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote cha kwetu ambacho kimeharibiwa, Baba, kikarejee katika jina la Yesu, vikarudishwe kwa jina la Yesu, vikafunguliwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikarejeshe hizo ndoa, damu ya Yesu ikarejeshe hiyo afya, damu ya Yesu ikatununulie, maana imeandikwa, kwa damu yako Yesu ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, kwa wafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, ili wamiliki juu ya nchi. Nami nakusihi katika jina la Yesu, chochote cha kwetu kilichofungwa kikafunguliwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikasimame kama dhamana ya kutupa vya kwetu vilivyofungwa, ili vya kwetu viachiliwe. Yamkini tumefungwa kihalali, ni kweli shetani ana uhalali kwa sababu tulikosa, lakini iko damu ya thamani ituneneayo mema katika jina la Yesu. Tunaposema na malango ya wiki, vya kwetu vilivyofungwa vinafunguliwa, vya kwetu vilivyofungwa vinafunguliwa, watoto wetu wanafunguliwa, akili zao zinafunguliwa, ukawape akili njema katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, Baba, watoto wetu wanafunguliwa mahali walikofungwa, mahali walikowekwa, katika jina la Yesu. Vinafunguliwa kwa damu ya Yesu, inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimekufa kinafufuka leo hii, kinafufuka kwa jina la Yesu. Vinafufuka, vinafufuka, vinafufuka vilivyokufa, vipawa vinafufuka, vibali vinafufuka, biashara inafufuka, tunaanza upya, huduma zinafufuka, kazi zinafufuka. Baba, katika jina la Yesu, hiyo afya inatengamaa kwa jina la Yesu, hiyo afya inatengamaa, wateja wanarudi kwenye hiyo biashara, kibali kinakuwepo tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, kila aina ya kifungo tulichofungwa kwacho, hivyo vifungo vinatuachia, hivyo vifungo vinatuachia, hivyo vifungo vinatuachia katika jina la Yesu. Kila aina ya kifungo walichofungwa watoto wangu, nafungwa hivyo vifungo kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu yako e Bwana, kaninunulie watoto wangu kwa upya, watoto wangu wakanunuliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Oria mashando ribosaka, watoto wetu wakanunuliwe, watoto wetu wakanunuliwe kwa damu ya thamani. Kila aina ya kifungo juu yao kinaachia kwa jina la Yesu. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, Damu yako ikatununulie ndoa zetu tena, ikazinunua hizo ndoa, ikaturejeshea amani, ikaturejeshea furaha, ikaturejeshea upendo ule wa kwanza. Maana anasema kwenye kitabu cha Maombolezo 5:21, anasema Bwana utugeuze kwako nasi tutageuka, uzifanye upya siku zetu za kama siku za kale. Baba, tugeuze kwako kwa upya, turejeshe amani, turejeshe furaha, rejesha upendo kwenye hiyo familia, rejesha amani kwenye hiyo familia, rejesha kicheko tena katika jina la Yesu Kristo. Ukaturejeshe e Bwana, ukatugeuze kwako nasi tutageuka. Fanya upya siku zetu kama siku za kale katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, usinyamaze e Bwana, ukatutetee na kutupigania, ukatutetee na kutupigania. Baba usinyamaze, Baba usinyamaze, Baba usinyamaze katika jina la Yesu. Usinyamaze Roho Bwana, usinyamaze Mungu wa sifa zetu, na uzuri wako Bwana uwe juu yetu. Baba ukatutetee Baba, na kazi ya mikono yetu ukathibitishe, na kazi ya mikono yetu ukatufanyie thabiti. Baba, tukakuone na nguvu zako, tukakuone na uaminifu wako, tukakuone na fadhili zako Baba, katika jina la Yesu. Vifungo vya kila namna vikayeyuke kwa jina la Yesu, hizo kamba zikalegee, hizo kamba zikakatike. Raboboshikatiama rando libosakati katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme, umesema e Bwana, kamba zilizokuwa zimefungwa ziliyeyuka kama vile bando liko sikati ya rabakoria, zile kamba ambazo mikatale mikamba zilizokuwa zimemfunga Samsoni, Mungu nguvu zako zilipokuja juu yake ziliyeyuka kama kamba za katani. Nami nakusihi katika jina la Yesu, kila aina ya kifungo tulichofungwa kwacho, yamkini wamefunga hatua zetu, wamefunga biashara, wamefunga kazi, wamefunga ndoa, wamefunga afya, wamefunga kwa namna yoyote, na kusihi kwa nguvu zako hizo kamba zikayeyuke, hivyo vifungo vikatuachie, hivyo vifungo vikatuachie katika jina la Yesu. Kila kifungo kinatuachia kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asema akafungwa sanda miguu na mikono. Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nafungua hiyo mikono iliyofungwa, maana imeandikwa unabariki kazi za mikono yetu. Baba, katika jina la Yesu, yamkini baraka hatuzioni, kumbe kuna vifungo vimefunga mikono. Napita na damu ya Yesu. Baba, damu yako ikatununulie mikono yetu kwa upya, damu yako ya thamani ikatununulie mikono, ikatununulie baraka, ikatununulie baraka za mikono yetu kwa upya. Damu yako Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu e Bwana, ikapite kwenye mikono yetu, kamba za mauti zilizofunga hizo sanda kwenye mikono, na achilia damu ya Yesu ikapite e Bwana. Moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze hizo kamba. Tunafungua hizo sanda, nafungua hizo sanda, nafungua hizo sanda, naondoa hiyo roho ya mauti kwenye mikono yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, maana kwenye uchumi wetu umesema unabariki kazi za mikono. Baba, kazi za mikono yetu zimeachiliwa mauti, zimefungwa na sanda. Na kusie Bwana, fungua Baba, fungua baraka zetu, damu yako ikatununue kwa upya, ikanunue hizo baraka zetu katika jina la Yesu. Nafungua hiyo mikono, nafungua hiyo mikono, nafungua mikono yetu, nafungua hiyo mikono yetu, naondoa kila mapooza, navua hizo sanda kwenye mikono, navua hizo sanda kwenye mikono, navua hizo sanda kwenye mikono kwa damu ya Yesu. Fungua mikono ya mama yule, fungua hiyo mikono na hiyo baba, fungua hiyo mikono ya hiyo vijana. Baba, sanda zimefunga mikono, tunafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu. Baba, nafungua kwa damu ya mwana kondoo, nafungua hizo sanda zilizofunga mikono, zilizofunga mikono, zilizofunga mikono kwa damu ya Yesu. Hizo sanda zinaondolewa, hizo sanda zinaondolewa, hizo sanda zinaondolewa katika jina la Yesu. Nafungua miguu yetu, nafungua hizo sanda kwenye miguu, nafungua hizo sanda kwenye miguu, nafungua hizo sanda kwenye miguu. Hizo sanda zinafunguliwa, hizo sanda zinatolewa kwenye miguu yetu. Baba, damu yako ikanunue miguu yetu tena, ikatununulie umiliki tena, ikatununulie utawala tena, maana umesema kwa damu yako ulipochinjwa ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu ili wamiliki juu ya nchi. Baba, damu yako ikatununulia umiliki tena, maana miguu yetu imefungwa, kwa sababu umetuambia kila itakapokanyaga nyayo za miguu yetu Umetupa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kumiliki kwa sababu sanda zimefunga miguu. Nami napita na damu ya Yesu, na kata na moto wa Roho Mtakatifu ukateketeza kila aina ya sanda kwenye miguu yetu, ikateketezwe. Tunavua kila mabuti ya kipepo ambao tumevishwa ili kufunga hatua zetu, ambao tukikanyaga tusiweze kumiliki. Ninavua kila magloves ya kipepo tuliovishwa kwenye mikono ili kila tunavyovifanya visifanikiwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Jehova Mungu mfalme wa milele, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, miguu yetu ikafunguliwe, kila tutakapokanyaga tukabarikiwe, kila tutakapokanyaga tukamiliki, kila tutakapokanyaga tukatawale katika jina la Yesu. Naondoa kila leso kwenye macho, navua kila tulichovishwa kwenye sura zetu, napiga hiyo roho la kipepo lililovishwa, pepo ya nguvu za giza zilizotufunika na ziharibu kwa damu ya Yesu. Umesema mpingeni shetani naye atawakimbia. Nguvu za giza toka, tuachie, toka, achia hatua zetu, toka, achia mikono, toka, achia mikono, toka, achia miguu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia sura zetu, toka kwa jina la Yesu. Tunavua hilo lilimaski tulilovishwa kwa jina la Yesu, na piga hilo roho lililowekwa kwenye sura zetu kwa damu ya mwana kondoo. Ninavua hilo giza ambalo limewekwa kwenye sura zetu, hiyo mauti iliyoachiliwa kwenye sura, tunavua kwa jina la Yesu. Tunaondoa kila kifuniko kilichofunika akili, kilichotufunika hatuwezi kuwaza sawasawa, kwa damu ya Yesu. Hizo leso zinateketezwa kwa moto, zinateketezwa kwa moto, hizo leso zinateketezwa, hizo leso zinateketezwa katika jina la Yesu. Hizo leso za kipepo zinateketezwa kwenye sura zetu, zinateketezwa hizo leso kwa damu ya Yesu. Kila aina ya leso tuliyovishwa tunaiondoa, tunaondoa hiyo leso ya kipepo, hiyo leso inaondolewa, hiyo leso inaondolewa, hiyo leso inaondolewa na kuchoma moto katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunavua, tunaondoa hicho kifuniko kwenye sura zetu, naondoa kila mfuniko uliofunika sura zetu, hilo ligiza iliyowekwa kwa damu ya mwana kondoo, na pasua kila vifungo, na pasua hicho kilichowekwa kwenye akili, kwenye fahamu, kwa damu ya Yesu. Napiga kila maroho, mapepo mabaya kwenye ulimwengu wa roho, na wapiga na kuharibu. Toka, achia, toka, tuachie, toka, chia uzao wetu, chia kazi zetu, chia ndoa zetu, chia maisha yetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toka, tuachie, chia wiki yetu, chia siku yetu, chia maisha yetu, chia kazi zetu, chia biashara, chia nafasi zetu mahali tuliko, achia vipawa kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote vinalegezwa leo, vinalegezwa, vinachomwa, vinayeyushwa kwa damu ya Yesu. Hizo kamba, hiyo mikatale, hizo sanda vinachomwa kwa moto wa Bwana, maana amesema yeye ni moto ulao, moto ukalambe, moto ukalambe, moto ukalambe. Kila kifungo kinateketezwa, kila kifungo kinateketezwa kwa damu ya Yesu. Wanaachiliwa watoto wetu, ndoa zetu zinaachiliwa, watoto wanaachiliwa, ndoa zinaachiliwa, kazi zinaachiliwa, biashara inaachiliwa kwa jina la Yesu. Vipawa vinaachiliwa, huduma zinaachiliwa, vibali vyetu vinaachiliwa katika jina la Yesu. Kila kicho cha kwetu kinaachiliwa, kila kicho cha kwetu kinaachiliwa, kila kicho cha kwetu kinaachiliwa. Hiyo mikono iliyonyooshwa ili kututenda mabaya wiki hii, na ivunja hiyo mikono, na ivunja hiyo mikono, na ivunja hiyo mikono. Malaika wa Bwana pita, fyeka, ondoa kabisa, fyeka, ondoa kabisa, fyeka, fyeka, ondoa chochote kilichoachiliwa kwenye njia zetu, kinapigwa na kuhukumiwa kwa jina la Yesu. Baba ulimwambia Koreshi, unakwenda mbele yake na kusawazisha mahali palipo paruza. Nenda mbele yetu Roho Bwana, nenda mbele yetu Roho Bwana, nenda mbele yetu. Wewe uliye waliosema ukawa, uliyesababisha vyote vikatokea. Roho Mtakatifu, nenda sawazisha mbele yetu, tuondolee vikwazo, tuondolee uharibifu, tuondolee mateso, tuondolee magonjwa, tuondolee magomvi, tuondolee madeni, tuondolee shutuma, tuondolee kila aina ya laana na mikosi kwa damu ya mwana kondoo, na vuruga vyote vilivyoamriwa na kuzimu kinyume na Mungu aliye hai juu yetu.
Hayatakuwa na wala hayatasimama. Baba, sikia maombi ya watu wako, sikia maombi ya watu wako Baba, hata haya yaliyoandikwa Mungu sikia na ukawajibu sawa sawa na mapenzi yako. Wewe ni Mungu mfalme, walioandika waliandika wakiwa wanajua ya kwamba wewe unachunguza viuno na mioyo. Haijalishi e Bwana mimi sijasoma, lakini e Bwana wewe ambaye waliandika kwako mfalme ukawajibu. Sikia hata wanaoomba e Bwana ukawajibu sawa sawa na fadhili zako Baba. Ndani ya mwezi huu uliobeba ufufuo, fufua vilivyokufa vya kwetu, fufua vilivyokufa, fufua vilivyo vya kwetu Baba, fufua, katurejeshee haki zetu, katurejeshee furaha, katurejeshee vicheko, katurejeshee tumaini, katurejeshee amani, ukaturejeshee Bwana. Wema na fadhili zako zitufuate Baba siku zote za maisha yetu. Tunakuita uliye ngome yetu, tunakuita uliye wokovu wetu, tunakuita uliye uzima wetu Baba, ukaonekane. Umesema utathibitika katika haki, takuwa mbali na kuonewa. Kila roho ya maonezi toka, tuachie, toka roho za kuonewa, tunazipangua na kuziondoa katika njia zetu ndani ya wiki na siku nzima ya leo Baba, tutoe katika uharibifu, tutoe kwenye hiyo mitego ya, tutoe kwenye mashauri ya, tutoe kwenye mikakati ya, kila njama za siri na za wazi Baba, natanguliza damu ya Yesu kwenye biashara zetu, kila mtego ukatolewe, chochote kilichowekwa giza likaondolewe Baba, walivyovinena kwenye ofisi zetu Mungu mwaminifu, waliokaa mbele yetu kutuzuia wanaondolewa kwa damu ya Yesu. Hao wanaotupinga, wanaotushambulia kwa siri, waliovaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Baba, wapigwe na kuharibiwa, wapigwe na kuharibiwa, waondolewe kwenye hatua zetu, waondolewe kwenye hatima zetu, waondolewe kwenye biashara, waondolewe kila mahali Baba, ukatusawazishie njia zetu, tukauone wema wako e Bwana Baba, katika jina la Yesu. Na kazi zetu ukatufanyie thabiti, ukatupe amani yako, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande. Tetea watoto wetu na walimu wanaowafundisha, wakinge na mabaya na uharibifu, marafiki wabaya watenge nao, achilia neema yako kwa upya katika jina la Yesu. Mahali walipo sisi hatuoni, lakini Baba jicho lako linaona kila mahali, na wewe ni ngome imara. Walinde, watunze e Bwana, wafiche, waepushe na ubaya kwa jina la Yesu Kristo. Jehova mfalme mwema, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli, ninakusihi uwe nasi usinyamaze. Ninakusihi Baba uwe nasi usinyamaze. Usinyamaze Yesu, usinyamaze. Ramo shanta ya makoria, usinyamaze kwa ajili ya mwezi huu, usinyamaze kwa ajili ya wiki hii, usinyamaze kwa ajili ya siku ya leo Baba, usinyamaze, usinyamaze. Tunajua kuna ila nyingi moyoni mwa mtu, na Baba tunachoomba ni shauri la kwako tu ndio likadhibitike, likaonekane. Umesema utadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi sio fungu letu kwa jina la Yesu.